Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na H Baba pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kuna stori kubwa ambayo inaendelea sasa hivi mitandaoni na naona H Baba ameamua kuwajibu wale wote ambao wanajidanganya au wanaongea hizo stori.
Okay.
Unajua H Baba katoa wimbo ambao mpaka leo hii bwana unakamilisha wiki moja ambao unaitwa Mariam.
Yeah. Na wiki moja. Mariam, lumba moja kali sana.
Rumba moja kali mno. Lakini vile vile Diamond pia ana wimbo ambao umekamilisha one week ambao unaitwa Wa kutoka kwake pamoja na Koffi Olomide.
Wiki moja.
Sasa H Baba bwana hapa yeye ana views 110,000 lakini Diamond Platnumz yeye ana views milioni 10 ndani ya one week yote.
10. Yeah.
Sasa watu bwana wakaanza kuchukua kwamba wakaanza kuchukua views ambao kawapata H Baba ndani ya wiki na Diamond ndani ya wiki. Sasa watu wengi wakaanza kumcheka H Baba kwamba anabonga bonga sana, anampondea sana mshikaji lakini hawezi moto wake, anampondea sana mshikaji lakini hawezi kumweza kwa sababu ule ni msamba mrefu.
Huwa anampondea mshikaji sana. Inabidi atulie kwa sababu ule ni msamba. Milioni 10 kwa 100,000. Yaani hatua kubwa mno.
Kwa hiyo H Baba akisema apambane na yule mwamba hawezi.
Hamwezi.
Sasa H Baba baada ya kuona kwamba maneno amekuwa ni mengi sana, watu wanamtag na nini, design kama wanamcheka vibaya kwamba atulize kumbwaya, yani atulize maneno maneno, umeona ya asiongeongee sana.
Maneno maneno. Asiongeongee sana. Kweli.
So H Baba akabidi aende kwenye akaunti yake Instagram na kuposti hiyo video yake, ame screenshot hapa, ambapo inaonyesha ni H Baba Mariam official music video, na ndani ya wiki moja ikiwa na milioni na 110,000 views.
10.
Akaja akaandika kwamba asanteni sana mashabiki wangu wa ukweli, wa ukweli kabisa wa H Baba. Leo Rumba inatimiza siku 6, ina zaidi ya watazamaji 100,000. Kwa mfano 100,000 hawa ndio wameingia sasa kwenye show ya Taifa. Anasema kwamba Taifa imefurika mno, kumbe mimi napendwa ise, ngoja nitafute hela na mimi ninunue maroboti na mimi nilipe promotion ya YouTube niweke milioni 30 ili nipate watazamaji milioni 15.
Umeona hapo? Kwa manake
Anasema kwamba hao watazamaji wake aliowapata laki, manake wote wanampenda.
ndo wanaompenda ni halali.
Ingekuwa ndo anapiga show pale Taifa, basi Taifa ingejaa.
Ingejaa kwa sababu ya watu 100,000 ni wengi sana.
Na anasema kwamba basi kumbe napendwa bwana, wacha ninunue na mimi nitafute hela nije ninunue maroboti. Nilipe promotion ya YouTube niweke milioni 30 ili nipate watazamaji milioni 15.
Kwa manake anamaanisha Mondi hiyo milioni 10 ni ya maroboti.
Ya maroboti. Ameweka hela, ameweka milioni 30 promotion ya YouTube.
Kaweka milioni 30 na promotion ya YouTube.
Maana hapa sasa hauwezi ukajua sasa Mondi kaweka ngapi, kwa sababu ukilipia milioni 30 unapata views milioni 15.
Okay.
Kwa hiyo labda Mondi kalipia milioni 20 kapata views milioni 10. Au sio? Anasema kwamba nipate na mimi na anasema nipate pesa ninunue maroboti niwalipe YouTube milioni 30 ili nipate watazamaji milioni 15 niwashinde jamaa. Ila hiyo pesa kwa nini nisiingize kwenye ujenzi kuliko kuwalipa maroboti? Maendeleo kwanza. Sawa, umenizidi H Baba watazamaji. H Baba katoa wimbo mpya miaka 8 sasa. Mnajisikiaje timu nzima mnashindana na H Baba kusema kwamba mmemnyosha mikono kwa wapinzani wenu? Anasema kwamba hamuwawezi na mnajifanya hamsikii. Mniache bwana, nipo busy studio, linakuja lingine. Anasema watazamaji nitaweka wasizidi 5,000 tu kule YouTube ili msiuane. Akacheka kweli kweli. Akasema yani maana yake anamaanisha kwamba kuna kitu kipya kingine, so watazamaji wasizidi ili wa Diamond wasiua.
Akitoa ngoma nyingine. 5,000. Wasiuane, wasiumie.
Anasema kwamba msanii ametazamwa na watu milioni 10 ila kwenye show zake wa Tanzania wanaingia watu 500. Umetazamwa na watu milioni 10 ila kwenye show zako wanakufuata watu 500. Na mvua ikinyesha wanakimbia, wanabaki watu 50. Kweli hii si ni dharau?
Hizo anasema kwamba ndio mjue waliotazama video yako takwimu milioni 3 ni China, Korea ni milioni 2, Japan ni milioni 3, Kongo milioni 1, Ufaransa milioni 1, lakini Watanzania hola. Kwa hapa China milioni 3, Korea milioni 3, milioni 5 hizo.
Manake inakuwa milioni 6.
Japan milioni 5.
Yeah.
Japan milioni 3 inakuwa milioni 8, Kongo milioni 1 inakuwa milioni 9, Ufaransa milioni 1 inakuwa milioni 10.
Milioni 9. Faransa. Kwa Watanzania hawajaangalia.
Hola. Hasa kwamba baada ya hapo ndiyo imeingia kutazama Tanzania. Sasa wale waliokuja kwenye show ya Kahama 200, anasema kweli sisi si wanafiki sana, tuoneshe mapenzi ya kweli, tusio wanafiki. Kampeni mnakuja mnajaa kwelikweli, lakini kupiga kura watu hawapo. Asante Mungu, leo mimi nashindanishwa na msanii anayetoa wimbo kila wiki, na mimi anasema kwamba na mimi natoa baada ya miaka 8. Anasema kwamba wimbo leo, anasema kwamba na mimi baada ya miaka 8 ndo natoa wimbo. Anasema mie kumbe ndo mfalme wao. Kwamba asante Mungu, mimi leo nashindanishwa na msanii ambaye anatoa wimbo wiki,
Kajitetea kwa namna hiyo. Nashindanishwa, anatoa wimbo kila wiki na mimi natoa kila baada ya miaka 8. Sasa blaza
alafu mimi bado nashindanishwa naye, kweli mimi ndo mfalme wao.
nashindanishwa naye mfalme wao. Kaamua kujitetea kwa njia hiyo bana, kwamba inabidi kununua maroboti na yeye ili au naye anapiga milioni 15 ndani ya muda ambao hata ndani ya wiki moja. Kwa maana yake anachomaanisha ni kwamba Simba anatumia maroboti. Lakini
Anatoa pesa kwenye YouTube promote ngoma yake na nini, lakini hizo aga zipo.
kwa promotion okay.
Aga zipo. Si unaona kama ukienda kwenye YouTube pale labda unakuta wimbo fulani hivi umepromotiwa.
Okay.
Aga ipo, ni technique za nani, lakini sio robot.
Ni technique tu za biashara, sio maroboti.
Ila wanaupa tu kipaumbele. Kwa mfano labda ukipromote ngoma yako, labda ukifungua tu hivi YouTube unakutana nao ndo iko pale ya kwanza kabisa.
Unakutana nayo.
Kwa hiyo kama labda ulikuwa hujaiangalia unaitazama.
Okay. Unaiangalia
Lakini yani kitu ambacho wanakufanya ni kwamba kinakuwa kinaonekana kwa watu wengi.
wengi
Wimbo wako unakuwa unaonekana kwa watu wengi. Kwa hiyo maana yake sasa ni wao tu kubonyeza na kuangalia.
na kuangalia, okay.
Au sio, wanasogeza kale, lakini kusema eti maroboti kwamba waanze kudanganya namba, huenda, lakini hicho kitu sidhani.
Maroboti si okay.
Lakini kupromote ngoma yako ipo, unaweka pesa, unaona ngoma una promote na kitu kimoja ambacho wanatakiwa wafahamu ni kwamba unapopromote ngoma yako, wanapoangalia watu wengi, maanake ndo pesa nayo pia unaingiza.
Wanakuwa na promote. Unapata pesa nyingi.
Mimi sidhani kama kuna mtu ambaye hapendi kuingiza pesa nyingi. Kwa unakuta hata watu wengine ambao wanasema sijui mambo ya promotion, unakuta na wenyewe wana promote, lakini ndio hivyo speed zinakuwa zinatofautiana.
Kwa sababu yeah, inakuwa zinatofautiana kwa sababu
Ukiangalia hii ngoma ya DIAMOND na Koffi, watu wengi wanaonekana kuipenda kwa sababu DIAMOND kwanza alikuwa hajatoa wimbo toka zamani,
muda mrefu sana toka Jeje mpaka sasa hivi ndo kaja.
alafu Koffi mtu mkubwa, ndio hivyo unakuta vitu kama hizo, au sio?
Kabisa. Kwa hiyo kila mtu anakuwa hawezi kufanya hata kama ni promotion, lazima unakuwa unalenga faida nawe kwamba nikifanya hivi ngoma yangu kitembea nitapata chochote. Hata kama ni yani maana
Alafu kila sehemu kuna promotion. Ukiangalia pia hata Insta kuna promotion pia.
yeah. Kabisa.
Unaweka kitu chako labda biashara, unaipromote, kitu kinakuwa kinaonekana pia kwa audience wengi.
Kwa watu wengi. Okay.
Unaona?
Kwa Blaza H Baba yeye anakwambia mnamshindanisha na msanii ambaye anatoa ngoma kila siku.
Alafu anatoa
Anatoa baada ya miaka 8 na anakwambia
ndio maana hata Alikiba alisema kwamba iga na kustop uone.
uone.
Uchuruziki hata uweze ukachuruzika hata tone.
Huwezi kutoboa hata tone. Kuchuruzika hata tone baada ya kustop. Unajua unaweza kustop alafu mtu ndo akaja akawa wa moto zaidi.
Kwa hiyo
Kucheka kama H Baba kama akakaa miaka 8 lakini bado anaongelewa mtandaoni, miaka 8, miaka 8 maana toka 2012 mtu hafanyi kazi.
uende hapo. Mtu kupotea si kizembe.
Sio kizembe. Mtu anaweza kaacha hata miaka 5 alafu tena akarudi ndo akawa wa moto zaidi.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.